Anayetangaza kwa lugha ya ishara ni Moses Gitonga. Tunaelekea huko Narok ambako mwanaume mmoja Benson Onsongo anauguza jeraha baya la mdomo baada ya mkewe Marcela Kwamboka kumuuma. Tukio hili lilikuwa ni baada yao kuwa na mgogoro ambao haukutatuliwa. Onsongo alipelekwa katika hospitali ya rufaa ya Narok ambapo anapokea matibabu.
Katika harakati ya kazi ya mikono katika hoteli ya Masai Mara, Benson Onsongo aliitwa na wafanyikazi wenzake ili amrai mkewe kutojitoa uhai kama alivyokisiwa alipotahadharisha dhidi ya kujirusha ndani ya mto wa Mara. Alipofika, mkewe Marcel Kwamboka alimuuma domo na kumjeruhi vibaya. Tukio hili akisimuliwa kutoka hospitali, Onsongo anadai kuwa ni kufuatia mgogoro nyumbani uliokosa kutatuliwa. Aidha anasema kuwa mkewe alikuwa mnyamavu sana.
Sasa hiyo kuniuma ni aliniuma. Sasa hata watu wako leo wanasema walikuwa wanakuja hapa kuja kuniona. Sasa hii lips ya chini sina. Hatuko na ugomvi wowote. Ugomvi yenye ilikuwa ni ile alikuwa anataka kwenda kusalimia wazazi wake, kuwaona. Kuna wenye alisijui angemtemea mate kwa lugha ya katika nini desturi yetu, anatemea mate ndio aweze kurudi. Sasa mimi hiyo ni kumpembeleza, nimepembeleza mpaka unaona mpaka amejitupa mto. Mimi sijaiona akifanya kisanga kama hiyo. Ni wakati mmoja nikiwa nafanya kazi kambi, alikujaga. Alikuja nikasikia alichukua kamba. Alikuwa anataka kujihang. Anasema anataka kujihang ndio niletee shida ndio niweze kufungwa.
Sisi tumemjua juzi. Disemba ndio tulimjua. Venye alikuja nyumbani, unajua mgeni akikuja nyumbani si nyinyi sasa mtajuaje sasa? Alikuja Christmas, Christmas ikaisha akarudi nyumbani. Akarudi sasa hapo kwenye wanaishi.
Muuguzi mmoja Priscilla Marigi alisema kuwa Onsongo ameumia vibaya ingawa anapata nafuu. Alisema haya huku akikashifu tukio hilo la kumjeruhi Onsongo.
Nothing can be done. It was cut off far away from here. Time elapsed, so the lip will just heal on its own. There's no reconstruction that can be done. Basically, the entire lip is gone.
Mzozo wa mapenzi umekithiri sana katika siku za hivi karibuni, huku zaidi ya wanawake 20 wakiuawa na wapenzi wao, tukio ambalo limezua tumbo joto miongoni mwa Wakenya. Christine Kamau, KUTV.